Mkutano. Muongee kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile answer watu ya Kenya wanagoja ni Ruto must go. Usilete answer ingine, mfanye convention, mfanye mkutano, mfanye retreat, mfanye crusade, Ruto must go. Hiyo ndio job. Aende ama asiende? Aende asiende? Wafanye retreat, wafanye convention, wafanye mkutano, wafanye crusade, aende ama asiende? Jambo la pili, na unajua mimi ni senator youngest huko Senate. So mimi nikisema, kama nitasema makosa, mtanisamehea tu. Kwa kiongozi wa hapa ambaye tunamheshimu na tunampatia pole zetu, alienda huko AU, mambo ikachemuka, ikaharibika, tunampatia pole zetu. Lakini tunaomba kwa heshima sana, Mheshimiwa Raila Odinga, show us the signal so that we know whether you are with the oppressors or you are with us, so that we know how to deal with you. Kama unashikana na Kasongo, tuambie mapema mapema. Kama unaungana na sisi, wakati ni sasa, kwa sababu timu ya kuokoa Kenya ni timu yenye iko hapa. Mwisho, kwa sababu mimi sitaki niseme maneno mengi. Unajua Mheshimiwa William Ruto alienda huko North Eastern, akaleta maneno yake, akasema barabara itaanza Mandera. Barabara itaanza Mandera, iteremke Modogashe, iende Samatar, ifike hapa Kotulo, ifike Isiolo, ifike mpaka hapa Nairobi. Nyinyi mnakumbuka? Kwa sababu ya hiyo kazi mbaya William Ruto ametufanyia, hata na sisi tunataka kumlipa hivyo hivyo. Sasa barabara yake na safari yake 2027, barabara ianze State House, iende Westland, ifike Naivasha, iende Nakuru, iteremke Salgaa, iende mpaka Eldoret, imalizikie Sugoi. Aende asiende? Hapana, ngoja tumeelewana? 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 You know how we do it. Nirudie. Nirudie. Barabara ianze State House, iende Westland, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Salgaa, iende Eldoret, imalizikie wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanti, asanti sana. Huyu akiwa basi ni seneta kutoka kaunti ya Nyandarua, Senator Methu, wanasema Kafa Methu. Mumesikia habari na maneno yake seneta? Tumesikia. PLP! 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 Seneta kutoka Kirinyaga alikuwa karibu, sijui kama bado yupo. Naona mheshimiwa.
Naomba tu kwa heshima, Senator Kamau Murango alikuwa.